Kuna chimbo jipya sasa hivi la msosi limejipatia sifa kubwa sana kwa kuwa lenyewe lina deal na watu ambao wako busy sana, ambao hawawezi kwenda location kwa ajili ya kupata misosi yao. Linaitwa BJB Takeaway. Ukiwa Africana kwenye mataa, unashuka ile barabara ya chini kuelekea White Sands, basi chini kidogo tu pembeni ya kituo cha mafuta cha Lake Oil, maeneo hayo utaona upande wa kushoto kuna sehemu inaitwa BJB Takeaway, ambapo ni kwa ajili ya misosi. Kama unataka lunch na uko busy, basi unawacheck moja kwa moja wanakufikishia mzigo wako. Sasa miongoni mwa watu ambao wamepata huduma kutoka BJB Takeaway ni Chino pamoja na Api. Unajua Api yuko busy sasa hivi kutengeneza ngoma mpya fresh kutoka kushinda tuzo ya TMA. Kwa hiyo lazima aingie studio na wakali kufanya vitu vikali vikali. Sasa Chino pamoja na Api wakiwa studio wameagiza msosi kutoka BJB Takeaway, na hii hapa ni session ambayo inaonyesha namna ambavyo huduma ya BJB ilivyo faster kutoka location mpaka kufikia katika studio ambayo wawili hawa walikuwa wanafanya yao, au sio? Hebu sikiliza na namna ambavyo wanakiongelea chakula cha BJB Takeaway.
Chino wana man.
Ampate chochote nyinyi. Vitu kama mnavyoona, mimi hapa niko tayari kwa kuvifyeka, wala siongee na mtu kabisa.
Halo, karibu BJB Takeaway. Hudumia nini? Tuna oda ya Chino hapa.
Ya, ni deliver.
Delivery. Naomba tuandae haraka sana.
Aya, sasa hivi tu. Yeah.
Sawa.
Hi, karibu.
Ehe.
Wow, mambo ndo haya sasa.
Ndio hayo ulikuwa unaniambia.
Kutoka BJB Takeaway. Karibu. My brother, what is it? Mgongo nauma.
Kwa sababu ya msosi, nimeona msosi. Msosi mpaka
Karibu. Utapona maana sio kwa vitu hivi vilivyokuja. I don't know sijui kuna nini humu yani. Lakini jamani, leo mimi nimekuja ofisini kwa, I mean, kwa my brother Chino wana man.
ampate chochote nyinyi. Vitu kama mnavyoona, mimi hapa niko tayari kwa kuvifyeka, wala siongee na mtu kabisa. Au unataka tuongee?
No,
Mkiwa wawili wanaleta vinne.